Jambo ndugu zangu, kila siku tutakuwa na tuko nalia tu jua kitu kimoya, kukufa tu, kukufa tu, kukufa tu, na tuko na hakili. Kila siku si ndio tuko napigia tu étranger magoti magoti, tena na iko na pia iba vitu vyetu hapa kwetu. Tuko na kufa kumakoro zenye si hatuyue, hatukuwaka pale yana sinye makoro na famille fulani na famille fulani, lakini si ba victime, si peuple congolais, na tunaitika vile. Kuko makoro de Remera, makoro de Sun City, makoro za Kampala, makoro za Nairobi, makoro je ne sais pas za wapi za wapi za Makingakati. Maplaza kutuua zimekuwa za mingi kila siku, msiku na mchana, makasoko, kuchinja, kupie marusendo zimezidi na zimechokesha. Yenye mimi napasha bambia, hatuna mwenye atatupiganiaka ni Kinshasa, ni Goma, ni je ne sais pas Bukavu, ni Ituri, Bunia, je ne sais pas wapi. Hakuna mwenye atatupiganiaka kama haiko sie ba peuple congolais kushipigania sie peke. Alors kitu kimoja kinapasha kuambia, kuweza kushipigania, uza bunduki wala chonga mukuki. Wakati adui atafika, pigana naye we peke. Mpaka siku gani tutabakia tu mateso? Mpaka siku gani? Alors ilikuwa tu message yenyewe nilipenda niwaachie bandugu yangu bakongomani. Kila siku msikuwe na yama yama tu, tumechinjwa, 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 hapana. Kila mtu ashipiganie. Ndugu zangu, tuko limoya tu, Mungu awasaidie.